Unajua hili jambo ni rahisi sana kuliamua. Sema yani ni rahisi mno.
Urais wake uko wapi, Nasri?
Yani kwa mfano ningekuwa mimi ndo nipo kwenye baadhi ya nyadhifa, hili swala ningekuwa nishaliamua.
Ungekuwa waziri mwenye dhamana ya michezo
Sio waziri
Waziri sasa utafanyaje?
au ni mbali sana huko?
Ya labda angekuwa rais wa TFF.
ya ambayo itamridhisha kila mtu. Ingemridhisha kila mtu.
Ungeamuaje?
Kwa mfano ningekuwa ndo hawa, sio rais wa TFF, ningekuwa hawa watu wa bodi ya ligi hao.
Rais wa TFF, ungekuwa rais wa TFF.
Kwani shindikizo la Yanga ni nini? Si watu wa bodi ya ligi wang'atuke? Bodi ya ligi wamekosea hawajakosea?
Wamekosea.
Sasa si waondoke?
Kwa ungeng'atuka.
Sasa nifanye nini? Yaani kosa ambalo amelifanya, mimi ndo maana jana hapa nikawaambia tatizo la Waafrika kujichukulia hatua wenyewe hawawezi, hata wakosee namna gani, kutake responsibility,
Oh, unaweza kuwajibika.
Nasri,
Na hiyo
kujiwajibisha. Yaani
Nasri,
ni kitu kigumu sana.
kosa ambalo amelifanya hawa ni kubwa, kwa wajiweke tu pembeni, mechi ichezwe.
Nasri, ili uwe mjumbe wa bodi ya ligi inabidi utokane na uongozi wa vilabu. Karibu kwenye vilabu vyetu, karibu vilabu vya Premier.
Mimi siwezi kuingia huko.
Ndo ukishaingia kwenye uongozi wa bodi ya ligi utaona huo ugumu unaofanya mpaka sasa hivi wapate mchecheto wa kuwajibika.
Yaani ugumu kung'atuka tu,
Ngatuka ni
Ukishaingia, kwani hawa tunaowapigia kelele siku zote kwa nini wameweka nta kwenye masikio?
sasa umesikia hapo? Umesikia? Yaani wewe kama wewe ni kiongozi alafu unashindwa kuwajibika kwa sababu ya makosa yako, haufai kuwa kiongozi.
yani kung'atuka kutake, yani
Haufai kuwa kiongozi.
Lakini ndo bado wako pale.
Maana yake ndio hivyo sasa.
ugumu hawa unaona hawa ugumu, labda wangenambia kwa mfano hivyo wanavyosema sijui kumkata kipindi kile ya Simba, hiyo naelewa pressure yake kwamba kweli kumkata Simba au Yanga kuna pressure, lakini kujiweka pembeni tu kwamba bwana mimi nilivyofikia hapa nime nini, sifanyi chochote lakini nakaa tu pembeni, hiyo ni very easy mzee.
Unajiweka pembeni.
Alafu posho za vikao.
Zani sasa kumbe unaona tatizo ndo la Mwafrika, yani mtu haangalii maslahi ya mpira, anajiangalia maslahi la tumbo lake, eti posho.
Yeye.
Posho za nini sasa?
Nasri na wote.